Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ninayo taarifa kubwa nyeti kabisa ambayo hutaki kuikosa. Hii ni taarifa kutoka Mahakama ya Dar es Salaam. Mahakama Kuu ya Tanzania imebatilisha vifungu vya sheria vya uchaguzi vilivyowapa mamlaka wakurugenzi wa halmashauri wa majiji na miji, wa wilaya na manispaa kuwa wasimamizi wa uchaguzi kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Uamuzi huo bwana umetolewa na jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu ambao waliongozwa na Jaji Atuganile Ngala, wengine ni Dr. Benhaji Masudi na Faimin Matogolo. Kwenye kesi hiyo namba 6 ya mwaka 2018 iliyofunguliwa na watetezi na wanaharakati wa haki za binadamu na demokrasia kwa kushirikiana na vyama vya siasa vinavyowakilishwa na wanachama wa Chadema Bobu Wangwe dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali AG. Kwa mujibu wa hati ya madai ya kesi hiyo, Wangwe ambaye alikuwa anadai pekee alikuwa anapinga wakurugenzi wa halmashauri ya wilaya, manispaa na majiji kwa wasimamizi wa uchaguzi. Pamoja na mambo mengine, alikuwa akidai kuwa wakurugenzi hao ni wateule wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa ndiye mwenyekiti wa CCM, ambako pia huwa kinashiriki katika uchaguzi. Pia alikuwa anadai kuwa sheria hiyo ni kinyume cha ibara ya 74 ibara ndogo ya 14 ya katiba ambayo inapiga marufuku mtu yoyote anayehusika na uchaguzi kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa na kwamba ana haki ya kupiga kura tu. Katika uamuzi wake, mahakama hiyo imekubaliana na hoja ya mdai dhidi ya hoja ya serikali iliyokuwa ikitetea wakurugenzi hao kuendelea kuwa wasimamizi wa uchaguzi kwa madai kuwa swala hilo limeathiri uchaguzi kwa kuwa wateuzi hao ni kwa mujibu wa sheria. Akisoma uamuzi huo, Jaji Ngala amesema vifungu vya 7 na kibara ndogo ya kwanza na cha 7 ibara ndogo ya 3 kwa sheria ya vyama ya uchaguzi ni vinakiuka katiba kwa kuwa vinakwenda kinyume na matakwa ya kikatiba ya uhuru wa tume ya uchaguzi. Kifungu cha 7 na cha kidogo cha kwanza ndicho kinachowapa mamlaka wakurugenzi kuwa wasimamizi wa uchaguzi kwa niaba ya NEC. Hata hivyo, akisoma uamuzi huo, Jaji Ngala amesema vifungu hivyo vinakinzana na katiba ya nchi kwa kuwa wakurugenzi ni wateule wa rais na wako chini ya tume na kwamba katiba inaelekeza tume ya uchaguzi iwe huru. Jaji Ngala amesisitiza kuwa sheria hiyo haihakikishi kuwa wakurugenzi hao watakuwa huru katika utekelezaji wa majukumu yao. Amesema wameridhika na ushahidi uliotolewa na upande wa mdai kuwa wakurugenzi wengi ni wa chama cha CCM kwa kuwa kuna wakurugenzi 47 ambao orodha yao imewasilishwa mahakamani na ni wanachama wa chama tawala. Kifungu cha 7 ibara ndogo ya 3 kinaeleza kwamba NEC inaweza kumteua mtu yoyote kuwa msimamizi wa uchaguzi. Mahakama hiyo imesema kuwa hata kifungu hicho hakiweki ulinzi kuhakikisha kuwa watu hao wanakuwa huru na kwamba lazima kuwe na ulinzi kwa kuhakikisha kuwa aliyeteuliwa ni mwanachama wa chama chochote cha siasa. Kwa hiyo tunatamka kwamba vifungu hivi ni kinyume cha katiba ya nchi inayotaka kuwa na uhuru wa tume katika utekelezaji wa majukumu yake, anasema Jaji Ngala. Akizungumza baada ya uamuzi huo, Fatma Karume ambaye alikuwa wakili wa Wangwe amesema kwa uamuzi huo sasa hakuna wasimamizi wa uchaguzi na kwamba itabidi NEC itumie kifungu cha 7 na ibara ndogo ya 2 cha sheria hiyo kuteua wasimamizi huru wa uchaguzi. Karume ameelezea kufurahishwa na uamuzi wa mahakama kwa kutoa amri kwa serikali ya kufanya marekebisho ya sheria hiyo wala kuipa muda, akisema kwa uamuzi huo kuanzia sasa kifungu hicho ni batili.
Utaratibu, haijaweka utaratibu kuhakikisha kwamba hawa watu hawana upendeleo wa kisiasa. Na kwa mujibu wa ushahidi tuliopeleka tumeonyesha kwamba wengi wao, kulikuwa na watu 74, ma district executive director 74, wao wanakuwa pia wasimamizi kwa mujibu wa sheria, wanakuwa wasimamizi wa uchaguzi. Na ma district directors 74 nchi hii wanatoka kwenye chama cha CCM, wanafika hadi mpaka wanavaa nguo za CCM. Halafu hawa hawa ndio wanakuwa wasimamizi wa uchaguzi, wao ndio wanakuwa wanahesabu kura zetu. Sheria na wanatangaza sheria haijaweka, sheria ya tume ya uchaguzi haijaweka vipengele vyovyote au taratibu yoyote kuhakikisha kwamba wasimamizi Wako chini ya tume yenyewe na sio chini ya serikali. Na kwa hivyo wamesema hii sheria ni batili kwa sababu ya hivyo. Kwa hivyo kwa sasa hivi ilobaki wakate rufaa au wabadilishe sheria, maana hatuna returning officers. Itabidi National Executive, tume ya uchaguzi, itumie section 7(2 kwenye uchaguzi kuchagua wasimamizi huru wa chaguzi zetu, kwa sababu na hii ni kitu nilikuwa nagombana nayo sana, kwa sababu wasimamizi wa chaguzi zetu, wale watu wanaohesabu kura, wale watu wanaoamua, wanaotangaza kura kashinda nani, sio huru, wanawekwa pale na rais na hawapo accountable kwa tume huru, wako accountable kwa rais. Asanteni sana. Mwisho nataka kumshukuru sana Bob Chacha. Ni kijana alokuwa anaona uchungu sana na aloniomba nimshughulikie hii kesi. Kwa hivyo namshukuru sana kwa kunipa mimi opportunity hiyo. Nashukuru.
Karume,
Na kama Bob anataka kusema lolote.
kwanza wewe kabla ya Bob
Ngoja kwanza, kwa nini mimi? Bob ndio mwenye kesi.
wewe umetoa summary ya uamuzi wa mahakama, na kawaida mahakama inapotoa uamuzi pengine kama system huwa ina
Na.
Amesema kwamba maana yake imefuta moja kwa moja badala ya kuipa sheria ama serikali nafasi. Kwa hiyo nimefurahi sana sana kwa uamuzi huu kwa sababu hatukuwa na tume huru, kwa kuwa wale waliokuwa na jukumu la kuhesabu na kuhakikisha kuwa kura ziko salama hawakuwa huru, anasema wakili Karume, kwa sababu hawako chini ya tume bali wako chini ya rais na chama tawala. Kwa upande wake Wangwe amesema amefurahishwa na uamuzi huo na kwamba si wake wala Karume pekee bali ni wale watu wote wapenda demokrasia na hata wale wasiopenda harakati hizo. Hili ni fundisho kwamba katika kupigania utawala bora katika nchi, katika kupigania demokrasia katika nchi, hili ni swala la kila Mtanzania. Kila mtu aangalie wapi kuna mapungufu, sheria gani ni mbovu, mahakama kazi ziko kwa ajili ya yetu wote wa Tanzania, anasema Wangwe. Bwana, hiyo ni taarifa ya motomoto ikihusu masuala haya ya sheria. Unaweza ukanipa maoni yako kuhusiana na swala hili. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.